Du, mkutano Alaska umewavunja moyo wa Ukraine. Zulia jekundu kwa Vladimir Putin na hakuna matokeo kwa Ukraine. Mkutano wa kilele wa Alaska ambao wengi walikuwa na matumaini nao umeonekana kuwakatisha tamaa wa Ukraine walio wengi. Usiku wa kuamkia Jumamosi, raia wengi wa Ukraine walikesha na kusubiri kwa hamu habari kutoka katika mkutano wa kilele wa Alaska kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa baadhi walikuwa na matumaini kwamba mazungumzo hayo yangeweza kuja na aina fulani ya muafaka wa kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, Waukraini wengi walikuwa na hofu kwamba kungekuwa na gharama ambayo Kiev ingepaswa kulipa kama vile shinikizo la makubaliano ya kuachia maeneo yake, lakini baadaye ikafahamika kwamba mkutano wa kilele huko Alaska haukuleta mabadiliko yeyote ya kimsingi. Wachambuzi wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, ikiwemo mchambuzi kutoka kituo cha sera za kigeni cha Ukraine cha taasisi ya kitaifa ya mafunzo ya kimkakati Ivan. Amesema rais wa Urusi hakutaka kamwe mkutano huo utokee na makubaliano ya kumaliza vita. Badala yake, lengo la Putin lilikuwa ni kujihalalisha na kukomesha kutengwa kwake kimataifa. Baadhi ya maneno aliyoeleza mchambuzi huyo ni kwamba kwa Putin kupiga picha pamoja na Trump lilikuwa lengo la mkutano huu wa kilele, kuonyesha chini ya Urusi kwamba kutengwa kumekwisha, kwamba hakutakuwa na vikwazo vipya na kwamba kila kitu kiko sawa, ili kuwe na msukumo mzuri wa masoko. Na kwa Trump ilikuwa ni wakati ambapo alitaka kuonyesha mamlaka. Alikuwa akitembea karibu na Putin wakati ndege ya kivita ya Kimarekani ikiruka juu yao. Ilikuwa ndege hiyo hiyo iliyoishambulia Irani hivi karibuni. Ilikuwa ni ishara kwa kila mmoja kutokusahau ni nchi gani iliyo na nguvu duniani.